Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto pamoja na Raila Odinga kukubaliana kufanya kazi pamoja, Wakenya wameanza kuzungumza tofauti tofauti, Wakenya wameanza kutoa maoni tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanasema kwamba Raila Odinga na William Ruto walikubaliana kufanya kazi pamoja kitambo, na kwamba Raila Odinga alikuwa anawadanganya Wakenya tu kwamba eti anasikiza Wakenya wanamwambia namna gani, kwa sababu tukifuata ukweli wa maneno, mtazamaji wangu, hakuna mtu ambaye angekubali kumwambia Raila ama kumwadvise Raila Odinga afanye kazi na William Samoei Ruto. Ingekuwa afadhali mara 100 kumwambia Raila Odinga afanye kazi na Rigathi Gachagua, kumwambia Raila Odinga afanye kazi na Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, lakini sio William Samoei Ruto. Na niko na uhakika kwamba asilimia kubwa ya wafuasi wa Raila Odinga wamekuwa disappointed siku hii ya leo baada ya kusikia kwamba Raila Odinga atamuunga mkono William Samoei Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na nimeona leo watu wengi, mtazamaji wangu, hapa jijini Nairobi, inaonekana kwamba ilitembea vizuri sana, kwa sababu ukiangalia wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba wanasema Ruto Ruto hapa KICC hapa jijini Nairobi, bila shaka ni watu ambao walikuwa wamelipwa vizuri sana ili kuhakikisha kwamba wamefanya hiyo kazi, kwa sababu ukweli wa mambo, na nakwambia mtazamaji wangu, mahali ambapo huko uliza watu wawili watatu kama wamefurahia Raila Odinga kuungana na William Samoei Ruto. Ukweli wa mambo ni kwamba hakuna Mkenya ambaye ama asilimia kubwa ya Wakenya hawajakubali ama hawajafurahia kabisa kuona kwamba Raila Odinga na William Ruto wanafanya kazi pamoja. Watu wengi walikuwa wanamwombea Raila Odinga atoke huko nchini ama aanguke African Union Chairmanship ili arudi hapa nchini Kenya, aendelee kubaki kwa opposition, aendelee kutetea Wakenya. Lakini unfortunately, mtazamaji wangu, Raila Odinga akaamua kufanya kazi na William Samoei Ruto, kwa sababu naye nikwambia kwamba William Ruto alikuwa na uoga kwamba Raila Odinga anaweza akamuondoa. Alikuwa na uoga kwamba bila Raila Odinga hangeweza hata kufanya chochote hapa nchini Kenya mpaka mwaka wa 2027. Lakini nataka nikuchezee hizi videos kutoka upande wa KICC, mtazamaji wangu, ndio ujue kwamba Wakenya hawasomi ama hawajawahi kuwa ama hawajawahi soma somo hata siku moja. Yaani wanashangilia William Ruto kufanya kazi na Raila Odinga. Maajabu.
Kwa kawaida kwanza, ili hiyo ishu imenikera kwa sababu huyu mzee Raila tumeshamzoea mambo yake. Kila serikali ikibadilika lazima aende aungane mkono na rais kwa faida yake mwenyewe ya kisiasa. Sisi kama wananchi, mimi kama mwananchi sioni kama inanisaidia. Ni kwa faida yake, manufaa ya baba Raila tu peke yake.
Labda ungewasihi vipi viongozi ambao wanafanya ubinafsi?
Kwanza ningewasihi waache ubinafsi, wafanyie kazi wananchi, kwa sababu sisi ndio wenye tumewaajiri, sisi ndio mabosi wao. Kwa hivyo wanafaa wakuwe wanatusikiliza sisi na waache kuwa binafsi. Haswa mzee wetu baba Raila. Sisi kama Gen Z tunamwambia atulie, la sivyo hatutamsupport hiyo 2027.
Tupinge hii serikali, hii muungano kati ya Raila na Ruto. Haileti manufaa yoyote kwa wananchi wa Kenya, ni ubinafsi tu ya Raila.
Majina yangu mimi ni Anthony Mwangi na mimi ni mkazi wa Garissa County na nafanya hapa Garissa County kazi. Kwanza, hii miungano ilianzia wakati wa Kibaki. Tukaona watu wamefanya kazi vizuri tamu ya kwanza, ya pili ikawa ni shida. Raila amekuwa hapo miaka nenda miaka rudi. Sasa sisi tunauliza Raila, wewe Raila unataka nini kwa serikali miaka yote? Vile vile tunataka kumuuliza rais wetu William Ruto, wewe tulikuchagua. Wakati tulipokuchagua ulikuwa na sera zako. Kwani hizo sera zilienda wapi? Na cha tatu na muhimu, maendeleo ulioahidi umefanya mangapi tanzia ulipoingia kwa ofisi hadi sasa hivi?
Yangu ni Bashir Garissa. Maoni yangu Raila anataka asumbue Ruto. Tunataka Ruto aendelee kazi vizuri, apeleke nchi mahali mzuri, aangalie watoto jansi, aangalie vizuri, aangalie mambo mafuta, mambo ya chakula, mambo barabara yote aangalie.
Mtazamaji, hiyo ni baadhi ya videos ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha Raila Odinga na William Samoei Ruto tayari wakiwa wana sign a contract kwamba ama wakiwa wamesign makubaliano yao kwamba watafanya kazi pamoja. Hatujajua watafanya kazi mpaka mwaka gani, lakini Ukweli ni kwamba 2027 Raila Odinga atasimama na William Samoei Ruto, na kuna jambo ambalo Senator Edwin Sifuna aliwaambia. Unajua Sifuna alikuwa pale, lakini amekuwa pale kama Secretary General wa ODM, lakini si kwamba Edwin Sifuna yuko ndani ya hiyo muungano. Sifuna alisema kwamba hata Raila Odinga afanye handshake na William Ruto, hata Raila Odinga amsaidie William Ruto 2027, William Ruto ataenda nyumbani akiwa ameungwa mkono na Raila Odinga ama hajaungwa mkono na Raila Odinga, ataenda nyumbani. Hayo ndio maneno ambayo Raila Odinga ama hayo ndio maneno ambayo William Ruto ama Edwin Sifuna alimwambia bwana Raila Odinga. Hata umsupport William Ruto 2027 utaenda nyumbani. So mtazamaji wangu, mimi binafsi nimekuwa nikimadvise baba Raila Odinga kwa muda mrefu kwamba baba Raila Odinga amekuwa moja kati ya watu ambao tumewashangilia, watu ambao tumekuwa tukiwapigania kwa muda mrefu kwamba Raila Odinga ni mtetezi wa Wakenya, isipokuwa juzi tu tulisikia Junet Mohamed akisema kwamba ODM na Azimio la Umoja si ya kusaidia Wakenya, ni wanatafuta power. Kwa hivyo kama Wakenya wanataka watu wa kuwasaidia watafute NGOs, lakini sio Azimio la Umoja ama ODM kwa sababu wao wanatafuta power. So mtazamaji wangu, Raila Odinga ni mtu ambaye Wakenya wengi wanamwangalia kama mtu ambaye amekuwa akisaidia Kenya kwa muda mrefu. So jambo ambalo wamelifanya siku hii ya leo limeendelea kumfanya Wakenya wazidi kumchukia zaidi Raila Odinga. Ukweli Raila Odinga ukiangalia leo watu ambao wamepoteza ni wengi sana, na ukizingatia kwamba wakati alisaliti vijana wa Gen Z alipoteza wafuasi wengi. Nilikufanyia videos hapa nikikwambia kuna watu walikuwa wanasema kutoka 05 tumekuwa tukimsupport Raila Odinga, lakini kwa sasa tumeachana na Raila Odinga. Na hii yote ilifanyika kwa sababu ya kusaliti vijana wa Gen Z. Na sasa hivi vile amewasaliti tena Wakenya na wafuasi wake, mtazamaji wangu, bado kuna wafuasi wengi sana pia ameweza kuwapoteza siku hii ya leo. Sijui una maoni gani, ningependa nisikie hapo chini katika sehemu ya comment section, na nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.